Taarifa yake Kennedy Muriithi ni kwamba mazungumzo ya kutafuta amani katika jimbo la Kivu Kaskazini huku ni mashariki mwa DRC yameingia siku yake ya tatu, huku mshauri mkuu akisisitiza kwamba lengo kuu la Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kupata amani kwa mamilioni ya watu ambao kwa sasa wamepoteza makazi katika eneo linalopakana na mji wa Goma. Mwanahabari wetu Leila Mohamed amekuwa akihudhuria vikao vyote na ametuandalia taarifa kamili kuhusu yalipofika majadiliano hayo ya wiki nzima.
Aux groupes armés locaux, je voudrais, comme je l'ai dit,
Makundi mbalimbali yanayohusika na yanayojiri katika eneo la mashariki mwa DRC yanaendelea kukaa mkao wa kutafuta amani hapa jijini Nairobi.
Kuna mali ambaye Mwenyezi Mungu amewabarikia chini ya ardhi yenu, ambayo kwa sababu ya vita ni mali ambayo inapondwa na wengine.
Japo wengi katika miji inayopakana na mji wa Goma wamehama makwao kutokana na makabiliano makali katika wiki chache zilizopita.
Sisi twasema nyinyi ni wenzetu wa Afrika Mashariki, lakini nchi ya Kongo, sovereignty ya Kongo hatuwezi kuiongelea. Nchi ya Kongo ni ya Wakongo.
Huku kikao cha Nairobi kikiendelea, kumekuwa na vikao vingine ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nchini Angola, ambapo wahusika wakuu kundi la M23 walipawa kipaumbele.
Hatuwezi kusema ya kwamba hiyo kikundi kitakuwa katikati ya mazungumzo ambayo yako hapa mpaka yale masharti ambayo iliwekwa kule Luanda itimizike. Kwa hivyo vikundi vya hapa ni vile vimekubali kuweka silaha zao chini.
Kulingana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ni majadiliano na wala sio mtutu wa bunduki ambayo ataleta amani katika eneo hilo lenye utata la mashariki mwa DRC.
Huku kikosi cha majeshi cha ICRAF kikishika doria katika eneo hilo, viongozi wakuu wanasema kwamba EAC haitatelekeza DRC hadi pale amani itarejea tena huko.
Nitakuja kujionea, tufike huko Kibanda, tufike huko Rushuri, huko twende tuhakikishe ya kwamba vikundi vyote ambavyo vina silaha vimetoka na ni majeshi peke yake ambayo inatakikana kuwa huko, majeshi ya kitaifa ambaye inatakikana kuwa huko.
Juhudi za Nairobi kutafuta suluhu kwa mataifa ya eneo la Maziwa Makuu na upembe wa Afrika umepongezwa, huku washikadau katika mzozo unaotokota kaskazini mwa Uhabeshi wakiitaka Kenya kutositisha juhudi hizo.
We call upon all people involved in Ethiopian peace process that the only way forward is peace and negotiations.
Leila Mohamed, NTV.
nous allons prendre un